Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukusogezea taarifa juu ya kikosi cha klabu ya Young Africans na zile zote zinazoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hiko. Unafahamu ya kwamba sasa hivi klabu ya Young Africans inajiandaa kuweza kuingia dimbani katika mchezo ambao watakwenda kucheza katika dimba la Azam Complex Chamazi siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 8, mchezo wa marejeano ama unaweza kusema marudiano katika mkondo wa pili ule wa hatua ya awali dhidi ya Vitalo FC, ambapo unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans inatarajia kuanza kuingia dimbani kukamilisha mchezo huo. Sasa kabla tujaendelea, nimekusogezea kikosi ambacho amekitangaza leo hii kocha Miguel Gamondi kuhusiana na msimu unaokuja, ambapo ametangaza kikosi chake mapema kabisa. Sasa hiki hapa ni kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kinatarajia kuweza kushuka dimbani, ambapo kabla tujaendelea ni kusisitiza ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka utakuwa umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo chini neno jekundu lililoandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuachia maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media. E bana, kuelekea mchezo huo, hapa nazungumzia kocha Miguel Gamondi anasema ya kwamba tunajiamini na matokeo tuliyoyapata mechi iliyopita, lakini bado tunaheshimu kuwa tuna dakika 90 nyingine za kupambana. Kipaumbele chetu ni kufuzu hatua inayofuata. Huwa sipendi kusikiliza mpinzani anawaza au kuongea nini. Mara nyingi natumia muda wangu kuandaa timu yangu bora. Nina timu bora ambayo imekamilika kila idara. Kwenye mpira lazima uwe na weledi wa kuheshimu wapinzani. Siwezi kusema kuwa hatuwezi kufungwa goli 5, lakini sio jambo ambalo natarajia kuliona likitokea. Nina matumaini makubwa sana wachezaji, nafahamu watakuja kwa nguvu kutafuta magoli, nasi tumejiandaa kwa kila mbinu. Ambapo unaona bana, akizungumzia pia uzinduzi wa mashindano ya CAF, heshima kubwa sana kwa soka la Tanzania, na najua namna gani wa Tanzania wanasikia na kufuatilia kuhusu siku hii muhimu. Sasa kikosi cha Miguel Gamondi ni hiki hapa ambacho kinashuka dimbani kwa ajili ya mchezo huo mkubwa kabisa ambao wamepanga kuweza kucheza katika siku hiyo ambao wanaiita kwamba ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Golini anasimama Djigui Diarra, screen protector. Mwendelezo wa kupatikana kwake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni mkubwa kwa sababu ya ubora ambao iko nao. Pengine ungeweza kushuhudia rotation ya wachezaji mbalimbali katika eneo la goalkeeper, lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi anakuambia kwamba Diarra anajitosheleza tayari. Hivyo basi katika mchezo huu ameweza kumwanzisha katika nafasi ya goalkeeper namba 1, na pia shughuli yake unaifahamu kweli kweli anapokuwa langoni, wanasema kwamba ni kipa na ndani. Huku beki namba 2 anakuwepo Atola Yao Kouassi, unafahamu shughuli yake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaba nafasi yake. Atola Yao Kouassi unafahamu ya kwamba amekuwa na ubora mkubwa kweli kweli, tofauti na nyakati zingine zote ambapo katika namba hiyo wametokea watu tofauti tofauti, lakini Atola Yao Kouassi anatajwa kutokana na ubora wake. Lakini beki namba 3 katika mchezo huu atakuwepo si mwingine ni Nickson Kibabage. Unafahamu ya kwamba anaendelea kupatikana katika kikosi hiki. Wengi wanatamani kuweza kumuona Shadrack Kiboka akitokea kwenye kikosi hiki, lakini kutokana na ITC zao kuchelewa, hivyo basi wenyewe wanakosa mchezo huu. Kwa hiyo mchezo unaofuata, endapo Yanga akifanikiwa kufuzu hatua hii unaofuata ambao utakuwa ni hatua ya awali, basi Shadrack Kiboka na kina Baleke utaweza kuwaona ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini Upande wa beki namba 4 anasimama Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambaye inatumia akili nyingi sana kwenye kukaba. Nafasi yake ni kubwa sana na kikosi cha klabu ya Yanga, hususan kikosi cha kwanza. Mwalimu anamwamini Dickson Job na ndio maana umeweza kushuhudia wakifanya rotation ya kikosi, ni mara chache kuweza kumuona Dickson Job akiwa hayupo katika kikosi. Lakini beki namba 5 ni Ibrahim Bacca, moja kati ya beki ambazo zinasifika kutokana na ubora wao kwenye kukaba, tackling, pamoja na kuweza kumnyima nafasi mfungaji kwenye kutengeneza ama kushambulia lango la Diarra. Kwa hiyo unaweza kushuhudia ubora wa Ibrahim Bacca. Lakini namba 6 sasa atasimama Khalid Aucho, Mganda huyu unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Amekuwa ni namba 6 bora kweli kweli. Tuzo zinamkataa, lakini mashabiki wanaimba jina lake kila kukicha wakitaja ubora wa Khalid Aucho. Lakini unazungumzia namba 7 atakuwepo Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu ambao wana uwezo pia wa kupanda na kurudi kumsaidia beki wake ikiwa tu mashambulizi anapokuwa akizidi langoni kwao. Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa watu ambao huwa wanarudi kukaba. Lakini unazungumzia namba 8 yupo Mkenya, si mwingine bali ni Duke Abuya, miongoni mwa sajili ambazo klabu ya Young Africans haijajiuliza mara mbili mara tatu kwamba usajili wao umelipa ama hujalipa. Toka tu siku ya kwanza alipoweza kupewa nafasi chini ya kocha Miguel Gamondi, ameonyesha ubora mkubwa sana ndani ya kikosi hicho. Hivyo basi ameweza kupewa nafasi katika mchezo huu, Abuya akiwa anaingia katika kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini unazungumzia namba 9 yupo Mtanzania, si mwingine bali Starboy Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi mkononi kwake kuna ofa takriban 5 ambazo zinatoka sehemu tofauti tofauti, ni ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, zikiweza kumuhitaji nyota huyo, licha ya kwamba wengi wamekuwa wakimkosoa kutokana na kushindwa kumalizia nafasi ambazo huwa anazipata, lakini ofa ambazo ziko mkononi kwake unaweza usiamini. Kuna moja ipo mkononi ya bilioni 1.6 ambayo inasubiri tu kwamba maamuzi ya Young Africans. Kwa hiyo amepata nafasi Mzize katika kikosi cha klabu ya Yanga. Huku unazungumzia namba 10 yupo kijana kutoka si kwingine bali ni Burkina Faso, si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki. Ukiweza kushuhudia mwalimu ameweza kumpa nafasi katika kikosi hiki. Lakini namba 11 unakutana na Ivory Coast, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo washambuliaji hatari kweli kweli ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ametajwa kutokana na ubora wake na ndio maana mwalimu ameweza kumuingiza katika kikosi hichi. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni wachangamfu uwanjani. Yaani nikisema mchangamfu, si mchezaji ambaye akishika mpira anaweza kuupoza na nini, mashambulizi huwa siku zote anawaza kwenda kwenye lango la mpinzani. Katika kikosi hichi wa Tanzania ambao wamepata nafasi ni watatu, ambapo ni Jobu, Bacca na Mzize.